Hii ni TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.
Nipi hukumu ya mtu kukojoa akiwa amesimama lakini amechunga cheche za mkojo?
Alhamdulillah. Sheikh Mrisho, yuko hadithi lakini sio sahihi, anasema Mtume amekataza mtu asikojoe amesimama, lakini yuko hadithi Hudhaifa radhiallahu anhu katika Bukhari na Muslim anasema nimeona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Baqi, sehemu ya mapori, Mtume amesimama anakojoa. Hadithi Hudhaifa radhiallahu anhu. Na baada ya mwaka Mtume sallam kafa. Kifupi, Mtume sallam amekojoa, yeye amesimama. Bali baadhi ulama wanasema kukojoa umesimama ni faida, ni afya, maanake mkojo wote unatoka. Lakini kwa sharti mtu sema anakojoa amesimama, watu asimuone aura yake, asimuone utubu wake, yani sio anasimama watu wote wanamuona, ni haram. Kama yuko sehemu yuko stara, kwanza sharti ya pili, hii najis kama amesema
Cheche za mkojo zile,
cheche ya mkojo ile asirudie kwake, asimnajisi. Kama hii sharti mbili ipo, yuko stara na ile cheche ya mkojo asimnajisi yeye, haina shida na sio haramu, hamna shida.
Hapo pengine changamoto inakuja kwenye kustanji sasa, kujisafisha.
Kwani kusafisha shida kwa wapi? Sio maji, bwana unajisafisha. Bwana mtu wakati anaoga janaba amesimama au anakaa?
Simama.
Haina shida.
Hii ni TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.